Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, leo ndugu yenu Dr. Abu Awadh Ali Awadhi Mshana, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Durusi Lughat al-Arabia lighairi natiqina biha, kitabu ambacho tumeanza darsa ya mwanzo mpaka darsa ya sita na leo tunaingia darsa ya saba. Katika darsa ya sita tulisoma hadhihi na leo tunasoma tilka. Leo tutakuwa katika pointi yetu ambayo itakuwemo katika darasa hili ni tilka, na tilka inaitwa ni ismu isharatin lilmufradi lmuannathi lbaidi laqili wa ghairi laqili. Ismu isharatin ni jina la kuashiria lilmufradi lmuannathi, kwa mmoja upande wa kiume, hemu upande wa kike, albaidi aliyekuwa mbali, alaqili mwenye akili kwa maana ya binadamu, wa ghairi alaqil na asiyekuwa na akili kwa maana asiyekuwa binadamu, kwa maana kwamba tilka ni kinyume cha hadhihi. Hadhihi ni huyu aliyeko hapa, ismu isharati lilmufradi lmuannathi lqaribi, ile hadhihi, lakini tilka inakuwa ismu lisharati lilmufradi lmuannathi lbaidi. Kwa hiyo tofauti hapo ni qaribin walbaidi. Hii ni albaidi, hii ni kwa aliyekuwa mbali, ile lqaribin aliyekuwa karibu, alaqil wa ghairi alaqil, kwa yule yeyote katika hawa, awe ni katika binadamu au yule asiyekuwa binadamu. Katika darasa yetu hapa kuna alaqili tunaweza kusema kama vile unaposema hadhihi Zainab, hii huyu ni alaqil kwa maana ni binadamu huyo. Hadhihi Zainab, lakini akiwa mbali tutasema tilka Zainaba, tilka Zainab, tilka Zainab. Na katika vitu visivyokuwa pengine ubao utasema hadhihi saburatun, alafu ikiwa mbali utasema tilka saburatun, ule ni ubao. Sasa katika yeye mifano yake aliyotoa, ametoa mfano man hadhihi, ni nani huyu? Anasema hadhihi Aminatu, hadhihi Aminatu, huyu ni Amina. Wa man tilka, na ni nani yule? Kajikuja kasema kinyume cha hadhihi ni tilka. Wa man tilka, na ni nani yule? Tilka Fatimatu, tilka Fatimatu, yule ni Fatuma. Hadhihi tabibatun wa tilka mumarridatun, hadhihi tabibatun wa tilka mumarridatun, huyu ni daktari wa kike na yule ni muuguzi kwa maana nesi. Hadhihi tabibatun, huyu ni daktari wa kike. Wa tilka mumarridatun, na yule ni muuguzi wa kike yani nesi. Hadhihi minal hindi wa tilka minal yabani, hadhihi minal hindi wa tilka minal yabani. Hadhihi minal hindi, huyu anatokea India, na wa tilka minal yabani, na yule anatokea Japani. Wote ni wanawake hao. Hadhihi tawilatun wa tilka qasiratun. Hadhihi tawilatun, huyu ni mrefu mwanamke. Wa tilka qasiratun, na yule ni mfupi mwanamke pia. Man hadha, ni nani huyu? Hadha Hamidun, huyu ni Hamid. Wa man dhalika, na ni nani yule? Dhalika Aliyun, yule ni Ali. Kwa hiyo tutaona kama ilivyo hadhihi akiwa mbali inakuwa tilka, na hadha akiwa mbali inakuwa dhalika. Ndio maana akasema hadha Hamidun wa man dhalika, dhalika Aliyun, Huyu ni Hamid. Na ni nani yule? Akasema dhalika Aliyun, yule ni Ali. Atilka dajajatun, je, yule ni kuku au kuku jike au kuku mtetea? La, tilka battatun, la, hapana. Tilka battatun, yule ni bata. Tilka battatun, yule ni bata. Ma tilka, ni nini kile? Tumesema akiulizwa mtu tunatumia man, ukiuliza kitu kisichokuwa mtu tunatumia ma. Ma tilka, ni nini kile? Tilka baidha, tilka baidhatu, lile ni yai. Tilka baidhatu, lile ni yai. Hadhihi sayaratu almudarrisi, hadhihi sayaratu almudarrisi. Wa tilka sayaratu almudiri, wa tilka sayaratu almudiri. Tumesema majina ya kike, majina ya kike katika lugha ya Kiarabu yanaingia kwenye, kuna vitu vina majina ambayo yanakuwa upande wa kike na kuna majina, vitu ambavyo vina majina yanakuwa ya kiume, japo kuwa hivyo vitu vyenyewe havina jinsia. Tukasema ukiona te, yani jina mwisho linaishia na te ya kufunga, inaitwa taul marbuta, basi hilo jina linakuwa upande wa kike. Kwa hiyo sayaratu, sayaratun, gari limeishia na te ya kufunga hiyo ambayo inatuashiria kwamba hili jina liko upande wa kike. Kwa hiyo tunasema hadhihi, kwa sababu ni upande wa kike tutasema hadhihi. Ikiwa hapa tutasema hili, hadhihi sayaratun, hili ni gari. Hadhihi sayaratul mudarrisi, hili ni gari la mwalimu. Wa tilka sayaratul mudiri, wa tilka sayaratul mudiri, na lile ni gari la mkuu. Wa tilka sayaratul mudiri, na lile ni gari la mkuu. Asaatu Abbasin hadhihi, asaatu Abbasin hadhihi, je, ni saa ya Abasi hii? A maana yake je. Saatun saa. Asaatu Abbasin, je ni saa ya Abasi. Hadhihi hii. Asaatu Abbasin hadhihi, je ni saa ya Abasi hii? Anasema la. Naam. Hapa yani papandishe kidogo paone. Hapo juu anasema la, hadhihi saatu Hamidin, hadhihi saatu Hamidin, hii ni saa ya Hamidi. Tilka saatu Abbasin, tilka saatu Abbasin, ile ndiyo saa ya Abbas. Tilka saatu Abbasin, ile ndiyo saa ya Abasi, ya Abasi. Dhalika dikun, dhalika dikun. Wa tilka dajajatun, wa tilka dajajatun. Naam. Dhalika dikun, yule ni jogoo. Dikun, jogoo. Wa tilka dajajatun, na yule ni kuku mtetea au kuku jike. Wa tilka dajajatun, na yule ni kuku mtetea au kuku jike. Mnakumbuka masala ya idhafa kwamba jina ikiwa mudhafu anaondoshewa tanwini na mudhafu ilaihi anaweza kubaki na tanwini yake, lakini anakuwa majrur. Siku zote mudhafu ilaihi anakuwa majrur pindi ambapo hajawa mudhafu. Naam, mudhafu anakuwa ni anaweza akawa vyovyote kulingana na alipo. Mfano, hadhihi saatu Hamidin, tungeweza kusema hadhihi saatun Hadhihi saatun, hii ni saa, lakini kwa sababu ni mudhafu, kwa maana kwamba kuna mudhafu ilaihi mbele yake, kwa hiyo hii tutasema hadhihi saatu, hatutasema saatun, tutasema saatu Hamidin, saa ya Hamidi. Naam, hili darsa nadhani tulisoma kidogo hapo nyuma, kwa hiyo pia unaweza ukajaribu kurejea tena. Litizame somo lako vizuri, somo la saba, adarsu sabiu. Anauliza man hadhihi, ni nani huyu? Hadhihi Aminatu, huyu ni Amina. Wa man tilka, na ni nani yule? Tilka Fatimatu, yule ni Fatima. Hadhihi tabibatun wa tilka mumaridhatun, huyu ni daktari wa kike na yule ni muuguzi. Hadhihi minal hindi wa tilka minal yabani, huyu anatokea India na yule anatokea Japani. Hadhihi tawilatun wa tilka qasiratun, huyu ni mrefu na yule ni mfupi. Man hadha, ni nani huyu? Ngoja nipandishe uone vizuri. Man hadha, ni nani huyu? Hadha Hamidun, huyu ni Hamid. Wa man dhalika, na ni nani yule? Dhalika Aliyun, yule ni Ali. Atilka dajajatun, je, yule ni kuku jike, yani mtetea? La, hapana. Tilka battatun, yule ni bata. Tilka battatun, yule ni bata. Naam, tunakwenda ukurasa unaofuata. Anasema ma tilka, ni nini ile? Tukasema ma inatumika kwa vitu, man inatumika kwa watu. Ma tilka, ni nini ile? Anasema tilka baidhatu, tilka baidhatu, lile ni yai. Nadhani naliona yai hapo. Hadhihi sayaratul mudiri, hadhihi sayaratul mudarrisi, hili ni gari la mwalimu. Wa tilka sayaratul mudiri, na lile ni gari la mkuu. Yako magari makuu mawili hapo. Hadhihi sayaratu mudarrisi wa tilka sayaratu mudiri, hili ni gari la mwalimu na lile ni gari la mkuu. Asaatu Abbasin hadhihi, asaatu Abbasin hadhihi, je, ni saa ya Abasi hii? La, hapana. Hadhihi saatu Hamidin, hadhihi saatu Hamidin, hii ni saa ya Hamidi. Tilka saatu Abbas, tilka saatu Abbas, ile ndio saa ya Abasi, ile ndio saa ya Abasi. Dhalika dikun wa tilka dajajatun, dhalika yule upande wa kiume, dhalika dikun, yule ni jogoo, wa tilka dajajatun, na yule ni kuku mtetea. Naam, hiyo ndio darasa yetu ya saba, adarsu sabi, ikiwa inatuonyesha matumizi ya tilka. Naam. Hapa chini kuna sentensi umewekewa, ujaribu kuzisoma. Iqra waktub, nasema hadhihi mudarrisatun wa tilka jamiatun. Hadhihi madrasatun wa tilka jamia. Hadhihi madrasatun wa tilka jamia. Hii ni madrasa na kile ni chuo, ni chuo kikuu. Kwa hiyo utazitizama hapo, dhalika himarun wa tilka baqaratun. Dhalika himarun, yule ni punda, wa tilka baqaratun, na yule ni ng'ombe. Dhalika himarun, yule ni punda lakini wa kiume. Watilka baqaratun, na yule ni ng'ombe lakini ng'ombe mwenyewe ni ng'ombe jike. Adhalika masjidun, je ule ni msikiti? Asema la, tilka madarasatun, hapana, ile ni madarasa. Utaona masjidun imeishia na dali na madarasatu imeishia na taun marbuta, yani te ya kufunga. Na tukasema ikiishia na taun marbuta, yani te ya kufunga, hiyo inakaa upande wa kike. Kwa hiyo tumesema tilka madrasatun, lakini masjid tumesema dhalika masjidun, sawa. Na hadha jamalun, huyu ni ngamia. Wa tilka naqatun, wa tilka naqatun, na yule ni ngamia jike. Hadha jamalun, huyu ni ngamia dume. Wa tilka naqatun, na yule ni ngamia jike. Namba tano, hadhihi madarasatun wa tilka taliba. Hapana, hadhihi mudarrisatun, huyu ni mwalimu wa kike. Wa tilka talibatun, na yule ni mwanafunzi wa kike. Hadhihi mudarrisatun, huyu ni mwalimu wa kike. Wa tilka talibatun, na yule ni mwanafunzi wa kike. Namba sita, hadha kalbun wa dhalika qitun. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Wa dhalika qitun, na yule ni paka. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Wa dhalika qitun, na yule ni paka. Saba, hadha baitu lilmuadhini. Hadha baitu lmuadhini, hii ni nyumba ya muadhini. Watilka hadikatu tajir, watilka hadikatu tajir, na ile ni bustani ya mfanyabiashara. Naam, tuishie hapo katika darasa yetu ya tano, na hiyo tamrini moja nimeongeza hapo haya maswali. Kama unacho kitabu kama hiki DURUSU LUGHATUL ARABIYYAH LIGHAIRI NATIQINA BIHA, unaweza ukajaribu kuyafanya au ukayatizama humuhumu ukayafanya. Najaribu kuyaweka wazi uyaone mwenyewe ili uangalie, unaweza ukagandisha na ukawa unayaandika na unajaribu kuyafanya. Kama hapo ashri ila alkalimati alatiya bismi isharatu lilbaidi dhalika tilka. Kwa hiyo anachotaka wewe uashirie maneno yanayofuata au maneno yanayofuata kwa kutumia ismu isharatu lilbaidi, jina la kuashiria kwa mbali ambayo ni dhalika au tilka. Kwa hiyo angalia hapo itakuwa ni dhalika au tilka. Mfano ummu, uangalie utasema ni dhalika ummu au tilka ummu. Kwa hiyo utazijaza mwenyewe hizo. Na hapa chini kuna kalimatul jadida ambapo kuna mumarridhatun, mumarridhatu, almumarridhatu tukasema ni muuguzi au nesi, alhadiqatu bustani, albatatu bata, na kuna almuadhinu muadhini, almuadhinu muadhini, annaqatu, annaqatu ngamia jike, albaidhatu yai, albaidhatu yai. Na mwisho akatuambia asmaul isharatu lilqaribi na asmaul isharatu lilbaidi, majina ya kuashiria kwa karibu na kuashiria kwa mbali. Kwa maana viashirio vya karibu na mbali, vya karibu ni hadha na hadhihi, hadha kwa mwanaume, hadhihi kwa mwanamke, na vikiwa kwa mbali tilka, dhalika kwa mwanaume na tilka kwa mwanamke. Kwa hiyo utaziangalia hizo, utafanya mazoezi. Allah akipenda, darsa ijayo itakuwa adarsu thaminu. Inshallah Allah tuwafikishe. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Dr. Abu Awadhi SUNNAAH and HERBALS, kwa sababu Ukifanya hivyo itakuwa ina tuimarisha sisi pia kuona kwamba jinsi gani kwamba tuna watu wanaunga mkono juhudi zetu, lakini pia itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kupokea ujumbe wa darasa mpya kila inapoingia. Utaiona inaonekana katika simu yako au kompyuta yako kwamba kuna darasa mpya imeingia. Tuna darasa nyingi ikiwemo hii inayofuata mtiririko wa kitabu hiki DURUSU LUGHATUL ARABIYYAH LI GHAIRI NATIQINA BIHA, lakini pia tuna vibango ambavyo ni vya sentensi au maneno neno moja moja au wakati mwingine visentensi vifupi vifupi, alimradi ni mchanganyiko wa namna ufundishaji. Pia kuna darasa zinazohusisha watoto ambazo mara nyingi hizi tunakuwa tunazifanya katika darasa yetu ya watoto ambayo tunakuwa nayo katika kituo chetu cha AICP hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo inshallah zote hizo unaweza kuzipata katika chaneli yetu ya YouTube na pia unaweza kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ya Ali Ilmu Lughatul Arabia ambayo ni ya kwetu. Unaweza kutumia namba za simu 0784 32 35 12, 0784 32 35 12 au 0774 32 35 12. Pia unaweza kutumia 0712 32 35 12 ili kuweza kujiunga. Unaweza ukatumia namba hizo ukawasiliana na Dr. Abu Awadhi kwa ajili ya kutaka kuunganishwa katika grupu hizi za lugha, au pia kuna grupu yetu ya afya inaitwa Dr. Abu Awadhi Health and Herbals Care, ambayo hii ni kwa ajili ya wagonjwa na wale ambao wanatumia huduma zetu katika upande wa afya kwa tiba za kisunna na kisheria. Usikate tamaa na rehema za Allah. Karibu pia katika huduma zetu hizo, tukiwa pale Unguja Mtoni, mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu, na pia unaweza kutupata kwa Dar es Salaam. Subscribe na pia unaweza kulike, share, lakini pia kuandika ujumbe mfupi wa kuashiria kiasi gani unatuunga mkono katika YouTube yetu. Andika maneno yoyote mafupi mazuri ya kuhamasisha au ya kuonyesha jinsi gani unaunga mkono darasa hizi, au kama una ushauri wowote unaotaka utufikie. Wallahu aalam.